Alright, kazi yangu ni kuhakikisha unapokea kila story ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii na huenda ukapata nafasi ya kuzitazama. Iwe ni Facebook, Instagram ama Snapchat, yani social networks zote. Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. E bana, sasa kibongobongo imezoeleka kwamba mtu anapochelewa sehemu fulani hivi kwa sababu ya foleni na vitu kama hivyo, basi mtu anachukua bodaboda ama bajaji ili kupenyeza kwenye foleni na kuwa ile sehemu ambayo anaenda. Lakini kuna hii story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kama haujaipata. Inatokea nchini Nigeria ambapo kijana mmoja ambaye hajajulikana jina mpaka sasa hivi. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni kijana au ni mtu gani, ni tajiri na vitu kama hivyo. Maswali yamekuwa ni mengi sana baada ya hii kitu kutokea. Kwamba kulikuwa kuna msichana ambaye alikuwa na driver anaelekea zake kazini, alafu kukaa kama kuna foleni ya saa 5 hivi. So mshikaji akawa amemcheki yule girlfriend wake, akamwambia kwamba nini kinaendelea na vitu kama hivyo, akamwambia kwamba kuna foleni ya kama saa 5 hivi kwenye barabara ya Ore inajulikana hivyo huko Nigeria. Sasa jamaa akatuma helikopta iende ikamchukue girlfriend wake ili aepuke tu ile foleni iliyokuwa inaendelea pale. Mimi sitaki kuongea sana, hebu cheki kilichotokea.
We are stuck on the traffic heading to Lagos. Somebody flew in a helicopter to pick them out of this highway. We've been stuck here for 2.5 hours. It is unbelievable. Huh? We're stuck in the middle of the highway to pick up their passenger because we're all stuck here. Unbelievable. Look at that. What a country. What a country.
Na ukicheki kwenye mitandao ya kijamii, video hii imeenda viral sana na watu wamekuwa wakidrop comments zao pale wakisema, "Ee Mungu nisaidie na mimi nipate hela niweze kumchukua girlfriend wangu ama babangu ama mtoto wangu," kwa style hii hapo ambayo kama ulivyoicheki kwenye video. Wewe binafsi unaweza ukadrop comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho umekicheki kwenye video. Je, kibongo bongo kuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu kama hichi? Mimi na wewe hatufahamu, lakini comment yako nitaipitia na nitahakikisha naisoma. Kwa stories tu na updates kama hizi, endelea kutufuatilia sisi kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usisahau kupakua app yetu mpya Millard Ayo kwa wale ambao wanatumia simu ya Android. Unaenda kwenye Google Play Store alafu unaandika jina la Millard Ayo, alafu ile app itakuja pale, uta download ili tu tunapoingiza taarifa mpya unaletewa notification alafu unapata kwa wakati sahihi. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.